Kwenda nyumbani, tunaenda kujipanga zaidi. Kuna mechi ya Kagera siku ya Jumatano na kuna mechi dhidi ya Mtibwa. So mechi imekwisha, tunakubali yaliyotokea, ni sehemu ya mchezo, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo.
Mwamuzi amewafelisha ama Mbeya City walikuwa vizuri uwanjani leo?
Mpira umechezwa, wote tumeuona, hatuwezi kumlaumu mtu yote, siwezi kunyoosha kidole kwa mtu yote. It's part of football. Kilichotokea kimetokea, nafikiri mimi na wewe wote tumeona, mashahidi, hatujahadithiwa. So we're going back home tukiwa na hilo fundisho tulilopata leo, lakini bado nasema ligi ni marathon. Ni hatua, mshindi ni yule ambaye atakayefika mwisho mapema. So tunakwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya mechi zijazo. Sio jukumu langu kuzungumzia kuhusu mwalimu au
Mashabiki wenye hasira wala kule mashabiki wa Yanga. Wasije wakanipigia ngumi bure. Tayari hapo fresh. Talk Star. E bana, tuko na mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kutupa tathmini yao. Hapa niko na mshabiki wa Yanga anaitwa Talk Star ambaye atatuambia tathmini yake na mchezo ameuonaje. Mwanangu, inakuwaje?
Bana poa kama kawa.
Fresh, dakika 90 zimekamilika. Mbeya City 1, Dar es Salaam Young Africans 1. Pointi 45 kwa pointi 15. Bado mmewazidi pointi 30 Mbeya City. Ipi tathmini yako kwenye dakika 90 hizi kwanza?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba mpira umeenda vizuri, japo kuna mapungufu fulani ambayo naweza nikasema mtu ambaye ameharibu mpira huu ni refari. Unajua refa kuwa yuko fair, kwa sababu kuna penalty nyingi ambazo sisi tumezipata ameminya, alafu huku jamaa amekuja mwishoni kabisa akaja kuwapa. Kwa hiyo ni refa ndo ambaye mtu ameharibu mpira yani. Kila mtu anaona, wenyewe Mbeya City wanaamini hilo.
Mbeya City wanaamini hilo, lakini kuna ukizungumza na mashabiki wao, wao wenyewe wanalalamika kwamba goli la Deus Kaseke halikuvuka mstari.
Hapana, goli lilikuwa goli halali mzee. Lilikuwa goli.
Lakini wanasema kwamba linesman alikuwa kabaki, mwamuzi amerudi katikati.
Lile lilikuwa goli halali kwa sababu linesman moja kwa moja Kaseke alivyopiga ule mpira, sawa, linesman akawa ameshakubali kwamba ni goli. Refa mwenyewe akamwangalia linesman kakubali, refa akanyosha mpira kati yani. Na mashabiki pala wachezaji wa Mbeya City wamemfuata refa kama kumtinga, lakini ilikuwa ni goli halali. Ilikuwa ni pressure yao tu mzee.
E bana, mmedondosha pointi 2 kwa maana sasa hivi mna pointi 45. Watani wenu wanakuja. Unaweza ukazungumzaje kwenye hili?
Watani wanakuja vizuri pia, na ni ligi hii, ni ligi unajua eh? Ligi siku zote inakuwa na ushindani. Unaweza ukamshinda mtu ambaye ndo anakukaribia alafu akaja kukupiga mtu ambaye ndo mtu ambaye yani yuko mwisho kabisa. Kwa hiyo watani pia bado wana game nyingi, wana vipolo pia, sitegemee kwamba wanaweza kashinda game zote hizo. Ila mimi naamini kwamba sisi tutafanya vizuri na ubingwa utakuja Jangwani. Yaani naamini hivyo. Pia kitu kingine, leo mimi wakati nakuja uwanjani saa 6 mimi nilimpigia Kaseke. Nimempigia simu nikamwambia mwanangu leo unafunga goli. Yaani hata ukimpigia atakwambia, nimemwambia mwanangu leo unafunga goli, yani amini.
Sababu mwana wa nyumbani.
Amna, yani kama niliamini hicho kitu, nikamwambia mwanangu leo unafunga goli. Akawa amebisha, nikamwambia mwanangu ndio hivyo yani. Na kweli hapa katupia.
E bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michuano, kuelekea mapambano ya mechi zinazofuata?
Sisi bado tuko juu, najua huku juu bado tunapigwa sana na baridi. Kwa hiyo huku juu sisi hatushuki leo wala kesho. Nadhani mtani wetu hajawahi kupanda huku juu muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuteremka leo wala kesho, na ubingwa utakuwa wetu. Tumeshaamua mwaka huu kwamba vikombe vyetu tuvichukue. Kwa hiyo tutafanya hivyo mzee.
Asante sana.
Haina noma.